Kafara ya Damu sehemu ya 30. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Habari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kwa kutumia katika WhatsApp yako kama utalipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu ya 29 tulisha pale ambapo wakati bibi akiwa amekuja kunipatia ile supu kule ndani na kisha kuinywa na kumaliza, mara babu naye kaingia, aliketi kitandani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 30. Vipi, unaendeleaje? Akaniuliza swali. Salama tu babu, nilijibu vile huku nikiwa na tabasamu. Hata mimi naona. Babu naye alizungumza akiwa na tabasamu vile vile. Nilikuwa nimezidisha tabasamu huku nikiwa nainamisha uso wangu chini. Haya, hapa sasa unaweza kurejea shuleni na kuna mtu yoyote atakayejua kama uliondoka. Hata yule madam aliyeniletea simu nizungumze na wewe hatajua vile vile. Kwani yeye sio mtu? Ni mtu. Sasa je, ndo nakwambia hivyo kwamba hakuna mtu yoyote atakayejua kama uliondoka. Na kile kivuli chako tulichokizika kamwe hautaweza kabisa kukuona wabaya wako. Atakayejaribu kukugusa tu ndo utakuwa mwisho wake. Tiba inaweza muondoa hadi malikia wao. Sasa babu, mimi nitaishije bila kuwa na kivuli? Nitaishije babu? Kwani hapo kuna tofauti yoyote ulioiona mwilini mwako mara baada ya kukificha kivuli chako? Nikatikisa kichwa kukataa kwamba sikuona tofauti yoyote. Mara zote mganga katika kumtibu mgonjwa wa urogi ni lazima afikiche kwanza kivuli ili iwe rahisi kwake kutibia, kwa sababu katika ulimwengu wa giza kinachotumika sana ni kivuli na sio huu mwili tunauona mimi na wewe. Sijui umenielewa hivi. Nimekuelewa babu, lakini sasa nitakipata tena kivuli changu au? Babu akanitazama kwa makini kabla ya kuzungumza. Naona bado hujanielewa wewe. Nimesema kwamba kile kivuli kwenye maisha ya kawaida hakina kazi. Madhara yanatokea tu pale endapo aliyekichukua kivuli chako anakuwa na lengo gani nacho. Sasa sisi tumekihifadhi ili kukikinga ubaya wako asiweze kukuona, na si kwamba tutakitumia vibaya. Hapana, sijui utakuwa umenielewa. Japo maelezo yale hayakuniingia kabisa katika akili yangu, ikanibidi tu nikubali kwamba nimeelewa ili tu yaishe. Nilikubali tu vile vile. Babu Aprili, mimi nadhani wewe ndio hujamuelewa mtoto alikuwa anahitaji kujua kitu gani. Bibi alizungumza. Nilimgeukia nilikuwa namtazama mara baada ya kuona ameyasoma mawazo yangu. Nilimuelewa vizuri. Nilimuelewa. Hapana. Nadhani hukumuelewa alikuwa anahitaji kujua kitu gani. Yeye nadhani anachotaka ni vipi kivuli chake kitarudi katika mwili wake mara baada ya hayo yote. Ni hivyo hivyo bibi. Ni hivyo hivyo. Nilisadiki vile. Nyinyi ndio hamjanielewa mimi. Babu akazungumza akiwa na ukunja uso. Namaanisha kwamba kile kivuli tumekificha, na sio kwamba tumekidhuru, la hasha. Tumekificha ili mbaya yote atakapotaka kukufanyia ubaya ashindwe. Yaani kwa kile ambacho tumefanya, yeyote atakayekugusa anaanguka yeye. Da, sawa. Kwa hivyo kivuli chake atakipata, si ndio? Hivi nyinyi mbona muelewi? Alizungumza vile babu kwa akiwa anaonyesha ameanza kukereka. Kile kivuli kipo, anacho, lakini tumekificha kwa watu wabaya tu. Hao ndio hawatakiona, lakini yeye anacho. Ndio maana hata unamuona hapo yuko vizuri tu, na tena vizuri zaidi ya awali. Hauna ongopa Aprili. Alizungumza vile kwa akiwa ananitazama. Ya, ni kweli kabisa babu, sasa hivi niko vizuri tu. Basi ndio hivyo. Kivuli unacho kama kawaida. Sema watu wabaya ndio hawatokiona kabisa kivuli chako. Da, mimi na bibi tukazungumza vile kwa pamoja. Sasa mmenielewa si ndio? Ndio. Nilizungumza vile huko nikiwa na tabasamu. Basi ndio hivyo. Sasa hivi uko huru kuondoka. Utaniambia tu wataka kuondoka siku gani? Mimi nataka kuondoka hata kesho babu, kwa sababu masomo yananipita sana. Sawa, haina shida. Basi furaha iliweza kuendelea. Mwana wa nani yule? Mjukuu wa mzee Sabaya yule. Sabaya huyo huyo? Ndio.
Si Aprili yule? Kumbe ni Aprili. Mbona inaonekana kwamba ni kisiki? Kwani babu yake unamuonaje? Kwa kweli yalikuwa ni baadhi ya maneno ya mama wawili wakiwa wanazungumzia yaliyonaswa na masikio yangu mara baada ya kuwapita na kuwasalimia nikiwa na ndoo ya maji kichwani. Sikujali, nilikuwa naendelea na safari. Basi siku ile iliisha na siku iliyofuata nikaanza safari ya kurejea shuleni. Safari iliweza kuanza alfajiri na mapema. Mara baada ya mwendo wa gari ya kijijini kwetu, niliweza kufanikiwa kufika Arusha mjini. Sikukawia, nikakata tiketi na kuishia zangu Mwanza shuleni. Tukiwa ndani ya gari, kuna babu ambaye alikuwa ameketi kwenye safu ile ya siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi, yani upande wangu wa kushoto. Kilichokuwa kimetenganisha siti yake yeye pamoja na yangu mimi ilikuwa ni wazi ule wa kupitia. Alikuwa akinitazama sana yule babu. Alikuwa anitazama sana babu yule. Kila nilipokuwa najitahidi sana kumkwepa, lakini bado alikuwa akiendelea kunitazama tu. Alikuwa ananitazama yule babu. Yule babu nafahamiana naye. Nilishtuliwa na swali hilo kutoka kwa binti aliyekuwa ameketi siti ya jirani yangu ambaye hatukuweza kuzungumza tangu tulipokuwa tumesalimiana tulipokuwa tunafika pale kwenye gari. Nikamtazama yule binti. Hapana, kumbe na wewe umemuona eh? Yani hapa ndo namshangaa, maana sio kwa kukukodolea macho huko. Mwenzangu. Nikageuza uso kwa yule babu, bado alikuwa akinitazama tu. Alikuwa ananitazama vile vile yule babu. Hivi anakutazama wewe au ananitazama mimi? Mwenzangu, hata najua basi. Na alivyo na macho kumchuzi sasa. Binti akazungumza kauli kwa sauti ya chini iliyoibua vicheko kati yetu. Ukimya ukaendelea huku kila muda nilikuwa naibia kumtazama yule babu. Bado alikuwa anaendelea kuniangalia tu. Gari ilizidi kukanyaga mafuta kuikamata kisawasawa lami. Mara baada ya gari ile kutembea kwa mwendo mrefu, ghafla ikapunguza mwendo na hatimaye kuchepushwa pembeni ya barabara na kupaki eneo la nyasi. Mara kuna sauti ikaanza kusikika ndani ya gari hilo. Abiria, tunatoa dakika 5 kwa yote anayetaka kuchimba dawa. Sauti hiyo kutokea kwenye spika zilizomo ndani ya gari hiyo ikapaza. Ilijirudia kama mara mbili hivi kabla ya kunyamaza. Niliwaona abiria wakinyanyuka katika siti zao na kuanza safari ya kuelekea mlangoni. Na hata jirani yangu alijinyanyua vile vile, akaanza safari ya kuelekea kuchimba dawa kule nje. Mimi nilikuwa nimebaki pale pale kwenye siti nikiwa nimekaa. Nikageuza uso wangu kutazama kule alipokuwa ameketi yule babu. Bado nilimuona akiwa anatazama. Wasiwasi ukaanza kuniingia. Wasiwasi huo ulikuwa ni mkubwa pale nilipokuwa nimeangaza ndani ya gari hilo na kutomkuta mtu yoyote mwingine zaidi yetu wawili tu. Wengine wote walikuwa wametoka nje kwenda kuchimba dawa. Nikaanza kupata wasiwasi. Nikanyanyua haraka sana kutokea kwenye siti nilipokuwa nimeketi awali. Babu naye akainuka. Nikaiwahi korido ndefu nikielekea mbele ulipo mlango nikiwa nakimbia. Kule nyuma nilisikia kelele za vishindo vya babu yule akija kwa kasi vile vile. Nilizidisha mbio, nikafanikiwa kuufikia mlango. Kabla sijatoa mguu pale nje, tayari yule mzee alikuwa ameshanigusa katika mwili wangu. Alilikamata bega langu kwa nguvu. Alikuwa amelikamata yule babu. Alikuwa amekamata bega langu kwa nguvu. Ni kelele tu ndizo zilizokuwa zimefuata mara baada ya yule babu kunigusa na kuniacha ghafla. Nikawahi kukimbia na kutoka nje. Abiria wote waliomo nje waligeuza nyuso zao kunielekezea mimi. Walikuwa wananitazama tu. Walikuwa wanatazama mara baada ya yule babu kutoa kelele na kisha kuniachia. Zile kelele za yule babu mle ndani ziliendelea kusikika. Kuna nini? Kuna nini? Watu walianza kuhoji kwa mshangao wakiangaza macho ndani ya lile gari. Kelele zile ziliendelea ndani ya lile gari. Watu wote walikusanyika. Wengine walikuwa wanataka kuelekea kwenye gari kujua nini ambacho kilikuwa kimetokea. Walikuwa wanahitaji kujua ni nani huyo, kwani ni nani? Maswali mbalimbali ambayo hayakuwa na majibu yalikuwa yakimiminiwa. Ghafla ile gari ikaanza kutikisika kama vile watu walikuwa wakitingisha tingisha kutokea nje. Kila mmoja alikuwa na taharuki. Wenye simu zao walizitoa kwa ajili ya kuchukua video za tukio hilo. Lilikuwa ni kosa, lilikuwa ni kosa kubwa. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.